Director Majagi, swali langu la kizushi, ingekuwa ni wewe umepata nafasi ya kushoot video ya Komasava kutokana na namna ambavyo umeitazama, nafahamu kwamba Folex ni mdogo wako na ni ndugu kabisa, unafikiri kitu gani ambacho ungekiongeza kutokana na video iliyotoka, lakini kitu gani ambacho pia ungekipunguza kutokana na video ambavyo ilivyo kwa mtazamo wako?
Cha kwanza kwa mimi nitakuwa muongo nikisema kuna kitu nitaongeza nitapunguza, kwa sababu nimekuwa excited, kwa sababu ndio Folex ni mdogo wangu, lakini nimeitazama video nje ya box kwamba maybe director simjui, nimeonana na video kama hivi. Oya, ni noma sana. Oya, ni noma.
Kanyonga sana.
Kanyonga sana kiasi kwamba mpaka kuna wakati wanamtania naambia okay, kijana kama unanipumulia, of course kitu kama hiko. Lakini Komasava ni video international, ni moja ya video international, na director pamoja na timu yake yote ya madirector wa sehemu nyingine, crew yote wamefanya kazi nzuri sana na so organized. Kwa hiyo pesa imeonekana, mawazo yameonekana na video kali imeonekana. So heko kwa timu nzima ya director Folex, watu wa Fole na Komasava bonge la chupa.
Cha kupunguza hauna, cha kuongeza hauna.
Cha kupunguza sina, cha kuongeza sina. Wamefanya kitu kikubwa ambacho sembuse sikukiwaza kwa haraka, lakini wao wamefanya. Yaani bajeti ambayo imetumika, muda ambao umetumika kwenye kufanya, wameutendea haki vizuri zaidi.
Komasava hakuna matata. Kwako video gani kali mwaka 2024?
Komasava ni video ambayo watu wamewekeza zaidi, lakini hakuna matata. Yaani Komasava ukiitazama ni video ni video ina uwekezaji, ni video kubwa, ina msanii mkubwa, na video imeifanya nyimbo pale ilipotaka kama kupotea ikainyanyua zaidi. You right? Kwa hiyo imeendana na kile kitu ambacho nakitegemea. Lakini hakuna matata, namsifia sana mdogo wangu Director Ken. Ameweza zaidi kuonyesha indicators au ishara au alama za Utanzania kwenye video ya Hakuna Matata. Ni kweli mtu anaimba nyimbo kwa mashairi yake, lakini through video tumeweza kuona utalii, tumeweza kuona uzuri wa Utanzania wa nchi yetu ambao ni rahisi zaidi mtu wa kutoka nje akaitazama ile video akaipenda. Kwa hiyo kila mmoja amecheza kwa miguu tofauti. Yani kila mmoja, Fole kacheza kwa miguu yake very nice kuionyesha video ya Komasava kimataifa, lakini Ken kaionyesha Tanzania yetu kwa uzuri na kwenye quality kubwa. So Marioo na Diamond wamefanya kazi kubwa sana na ndio ushindani tunaotaka kwa wasanii wote hasa kwenye video.
Sawa, ili swali la mwisho. Hanscana, Kenny, Folex, watatu hawa nipangie namba 1 mpaka 3 kwa mtazamo wako.
Sasa hawa hawezi kupangwa namba, lakini kila mmoja anaweza akawa na kiti chake. Ukimtazama Hanscana, Hanscana wengi hawajui. Hanscana ni mtu gifted kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu alimleta Hanscana kwa ajili ya kuna kizazi cha video cha directors walichofanya makubwa sana kina Adabu Juma. Mungu akamleta Hanscana kutranslate yale waliokuwa wanafanya kina Adamu Juma kuyaleta sasa kwenye kizazi cha leo. Hanscana ni godfather wa madirector sisi wa kizazi cha leo. Kwa hiyo ana nafasi yake. Ni director ambaye ameweza kusustain zaidi ya miaka 10 kwenye kuleta hit, kwenye kuleta video kali. Na through Hanscana ndo watu wengi walianza kuona okay, kwa hiyo kumbe video kali zinaweza zikafanywa na vijana wadogo, na director hupaswi kuwa na mwili mkubwa au vitu gani, video kali zinaweza zikafanyika. Kwa hiyo Hanscana, kwa hiyo ana eko yake. Kenny ni director ambaye alikuja akasema okay, through video kali ambazo zipo tunazipa thamani video za kuzipa bajeti. Kwa hiyo Kenny alikuwa ni director ambaye anaizipa video budget kwa nafasi ya kampuni aliyokuwepo.
Tia mpunga.
Budget tunaiona, thamani ya video unaiona sasa. Kutoka kwenye quality wa video aliyokuwa na Hanscana, sasa hivi unaona pesa iliyotumika kwenye budget kuwasilisha wazo lako. Kwa hiyo wazo linaanza kuwasilishwa kupitia budget. Lakini Fole ameleta chachu ya madirector waliochipukia kuja kufanya kazi za kimataifa.
Nataka nisikie kuhusu Fole, eh?
Kwa hiyo yeye ni director amekuja kufanya vizuri kwa wale madirector ambao hawana hata miaka 5. Lakini through alivyokuja kaleta chachu kwa wenzio kusema kwamba okay, young directors tunaweza tukafanya makubwa through games. Kwa hiyo sasa hivi game haina wewe wa muda mrefu au na nini, ina ubunifu wako na uwekezaji wako wa mawazo na wa pesa kwenye video. Kwa hiyo hawa watu wana viti vitatu tofauti. Yeah.
Anaitwa Director Majagi, amenyonga sana humu, ameelezea kile ambacho wewe unataka kufahamu. Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan D3 na hii ni Bongo FM ya Kidigito. Karibu.